Wenyeji wa kaunti hiyo. Otieno amewataka wahalifu hao kubadili mienendo yao huku akiwahakikishia wakazi wa Siaya kuwa maafisa wa usalama watafanya lile wawezalo kuhakikisha kuwa visa vya uhalifu vimekomeshwa haswa msimu huu wa Krismasi.
Ndere, najua wako na wawakilishi hapa. Kwa muda ya wiki moja, wiki mbili, tumekuwa na usalama mpaka hii town. Let us continue to work together. Wale washukiwa na waomba wajisalimishe. There is no space for criminal activities any longer. That space is no longer there. If you are a criminal, reform. Kama una silaha mbaya, salimisha, rudisha kwa wenyewe, ukae mwananchi mzuri. Usingoje mpaka usafirishwe kisheria, because there are no two ways about it. We'll stamp our foot on matters security. We've had challenges as a county. Wakati karibu wote tulikuwa wageni, tulikuwa na changamoto kule ya Winga, where we had some terrorists trying to invade our corner. Walijaribu kutuhangaisha kidogo kwa muda mfupi sana, but they were amateurs. I want to take this opportunity to congratulate our security officers, right from the police department, relevant agencies, our ngao on the ground, pamoja na wananchi. Kupitia ile ushirikiano wa karibu tuliweza kushika wengine, wengine walisafirishwa kisheria. Unajua kusafirisha kisheria na hali iko sawa. Nawahakikishia kwamba kwa upande wa usalama hiyo sehemu mbele iko sawa. I call for continued partnership with members of the public in giving out information. Pia hapa Siaya kumekuwa na changamoto kidogo, watu wanahangaishwa hii town, hawezi tembea vile wanataka. I'm glad that the new team wako sawa. We are on top of things, na mjue ya kwamba mambo yenu iko sawa. Mkisherekea Krismasi na mwaka mpya, mkae mkijua ya kwamba usalama wenu imelindwa.
Katika ari ya kutimiza